Na tukitanguliza na taarifa zetu ni kwamba mtazamaji wangu nitakuwa nakupeleka moja kwa moja hadi Pwani tutapoungana na mwanahabari wetu Kevin Mutai atujuze mengi kuhusiana na maandalizi haya ya kubomoa jengo lililopinda huko Mombasa. Na kama unavyoona katika runinga yako ni kwamba jengo hilo, mtazamaji, limebomolewa tayari. Ni shughuli ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanajeshi ambao wameongoza shughuli nzima kwa ushirikiano pia vilevile na maafisa wengine wa polisi na hata wale wa kaunti. Awali ni kwamba wenyeji na hata wafanyabiashara waliondolewa katika eneo hilo, kwani jengo lenyewe ni la orofa 9 na tayari kufikia sasa, mtazamaji, limebomolewa kwa kutumia mabomu. Ndio picha ambayo tunaipata mbashara kutoka Pwani, ambapo mwanahabari wetu Kevin Mutai amekita kambi kutujuza mengi kuhusiana na hilo. Kevin, nafahamishwa bado Kevin anazidi kujiandaa, mtazamaji, kutujuza mengi, lakini ni kwamba ni jengo ambalo lilikuwa limepinda kule Pwani na kulikuwa na hiyo shughuli nzima ya kubomoa jengo hilo ambalo tayari limebomolewa, shughuli ambayo imeongozwa na wanajeshi wakishirikiana na maafisa wa polisi pamoja na wale wa kaunti. Na pia tunafahamishwa kwamba wenyeji walikuwa wameondolewa katika sehemu ile pamoja na wafanya biashara kwa sababu ya hali ya kiusalama, na jengo lenyewe, mtazamaji, limebomolewa kutumia mabomu. Tutajuzwa mwengi tu pindi ambapo tutampata Kevin Mutai ambaye inafahamishwa hivi sasa yupo nasi. Kevin, tupatie dondoo kamili ya ni kipi kilichojiri.
Shukran sana Frida, kwa hakika taswira ni hivyo ambavyo umesema. Jengo hilo ambalo limekuwa likisubiriwa sana tangu majira ya alfajiri, wakati ambapo maafisa kutoka kikosi cha wanajeshi waliweza kufika hapo na kuweza kujiandaa kikamilifu. Ni shughuli ambayo imechukua takriban saa 6 hivi tangu kuanza, na ushirikiano mkubwa ambao tumeweza kuona kati ya maafisa hao ama wanajeshi na maafisa wa polisi pamoja na wale kutoka serikali gatuzi la Mombasa, na waliweza tu kuchukua tahadhari, mtazamaji, kiasi cha kuweza hata kuzuilia magari kufunga daraja la Nyali ili kuweza kutahadhari tu iwapo jengo hilo litaweza kukuwa na hatari yote wakati vilipuzi vilikuwa vikiandaliwa kwa ajili ya ubomozi huo. Lakini kwa sasa navyoona kutoka hapa juu, hapa tuliko ni kwa jengo lenye ghorofa 18, mtazamaji, na ni picha hizo za kuja kwako moja kwa moja, na tunaarifiwa kwamba kwa sasa wale maafisa ambao walikuwa wanaongoza shughuli hiyo wameweza kuingia katika eneo hilo, na tayari tuliweza kuona magari ya zima moto yaliweza kufika pale pamoja na malori kutoka serikali ya kaunti Mombasa ambayo yaliweza kufika pale, na tunaarifiwa kwamba yalikuwa yameandaliwa ili kuweza kunyunyizia maji sehemu hiyo ili kuweza kuondoa vumbi ambayo ilikuwa inatarajiwa. Na kwa hakika ni kama taswira tu ulivyoona kwenye runinga yako, na ni kwa hakika shughuli ambayo imeweza kukamilika, imeweza kusubiriwa sana. Na mapema leo tu tuliweza kusema pia naye Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, na aliweza tu kudokezea kwamba kulikuwa tu na changamoto ambazo waliweza kukumbana nazo kuwaondoa watu kutoka kwa makazi yao. Kuna baadhi ambao waliweza pia kusita kuweza kutoka kwenye maeneo yao ya biashara, na iliwabidi tu kuweza kuungana ili kuweza kuwarai wakazi na wafanyabiashara kuweza kuondoka kwa kilomita 1 zaidi mraba ili kuweza kuhakikishia usalama wakati wa shughuli hiyo zima. Lakini tuliweza kusema naye gavana, mtazamaji, sikiza aliyosema.
Ni hilo peke yake ndo tunalisubiri ya kwa watu waweze kutoka. Tunashukuru na kuwaambia wale ambao kwamba waliweza kusikia mwito, lakini wale ambao kwamba walobaki, hatuyafanyi haya kwa jambo lolote jingine. Lile dhiki ambalo kwamba lilioko la kutoka nje ya sehemu yako ya hifadhi ya nyumba ama sehemu yako ya biashara kwa muda wa masaa ni bora zaidi kuliko sisi kuanza kutafuta majanga mengine. Hatutaki tuwe na operation ya kuanza kufanya search and rescue.
Na mtazamaji, kutoka hapa tutaelekea moja kwa moja hadi eneo hilo la tukio ili kuweza kusema na wale maafisa ambao waliweza kuongoza shughuli hiyo ili kuweza kupata taswira kamili ni bomu aina gani iliweza kutumika, na pia iwapo kuweza kupata tu zile taratibu ambazo ziliweza kutumika katika shughuli hiyo ya ubomozi wa jengo hilo la ghorofa 9. La kwa sasa, mtazamaji, sina la ziada, ningependa kukurejesha kwake Frida Mwaka studioni ili kuweza kuendelea kupata taarifa zaidi kutoka eneo hili, na tutakupasha katika taarifa zetu za hapo baadaye. Frida.
Na asante sana Kevin Mutai kwa taarifa hiyo kutoka Pwani, na bila shaka mtazamaji, mengi zaidi ni katika taarifa zetu mwendo wa saa 1.